Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Leo ni moja kati ya siku ambazo burudani ama ulimwengu wa burudani ya muziki umezua mambo mengi sana na kumekuwa na ishu nyingi katika mitandao ya kijamii, na hii ni mara baada tu ya kutoka remix ya nyimbo ya Kontawa inayoitwa ni moja kati ya ngoma ambazo of course zilikuwa zinasubiriwa muda mrefu sana na zilikuwa zikitarajiwa, watu wengi sana wanasubiri kusikia sauti ya Harmonize kwenye ngoma hiyo inayoitwa Champion. Of course ni moja kati ya nyimbo ambazo zilitengeneza attention hiyo kutokana na ukubwa wake, namna zilivyoenda, watu wengi walizipenda mtaani kutokana na ukweli kwamba ni nyimbo ambayo ilikuwa imeshika ama imegusa zaidi maisha ya watu. Champion ni moja kati ya nyimbo ambazo kiuhalisia katika kipindi hiki ndiyo nyimbo ambayo ilikuwa inasikilizwa na watu wengi sana, si wanawake, si wanaume, hasa Tanzania, na hii ni kutokana na mfumo mzima wa maisha tulionao kwa sasa. Watu wengi wanakata tamaa kulingana na ugumu wa maisha, lakini katika hii nyimbo ambayo Kontawa mwanzoni alikuwa ameimba na Nay wa Mitego ilionyesha kuwatia moyo na kuwapa nguvu watu wengi sana. Sasa mara baada ya remix kutoka leo, Harmonize naye kamalizia joto lake lote, kamalizia hasira zake zote kwenye hiyo nyimbo. Kwanza kabisa akachana maadui zake ambao nadhani katika safari hii kuna moja kati ya kauli ambayo huwa anaitumia Brother Sky, Mungu azidi kumweka kwa ajili yetu katika kiwanda cha burudani, Skywalker ama Sky Tanzania wa SNS, huwa anasema kuna kipindi wasanii hata kama wao wanahitaji kupatana, industry inawagomea kabisa kupatana. Alitolea mfano wa Wizkid pamoja na Burna Boy, na ndicho kinachokuja kutokea kwa Harmonize pamoja na Lion Simba Diamond Platnumz, kwa sababu katika hii nyimbo amezungumza mambo mengi mengi sana aliyojitokeza Harmonize. Moja hapo akazungumzia kuhusu akina Kili na Chidi walioondoka kwamba haikuwa riski wao kuwa nao, lakini pia Angela anasema wamemshika akili, anashindwa kuona mbele, lakini bado anasema yeye alitoboa na kufanikiwa mbele ya vichwa vitatu ambavyo ni Bob Tale, Mendez, Sallam SK pamoja na Mkubwa Fella. Anasema yeye alitusua, lakini bado alifanikiwa mbele ya Asake wa Tandale, kitu ambacho kimekuja kuzua mawazo tofauti na changamoto kubwa sana kwa watu wengi kutokana na kile ambacho amekizungumza. Maana tunafahamu Diamond Platnumz katika nyimbo ambayo ameshirikishwa na Mbosso Khan hivi karibuni aliiga vionjo vya Asake, so akamtania kwamba huyu anaweza kawa ni Asake ni Asake wa Tandale. Sasa mara baada ya kelele nyingi mtandaoni, Harmonize akaamua kujibu, lakini mbaya zaidi ama kikubwa zaidi ni hisia iliyopatikana katika maandishi aliyoandika katika ujumbe wake. Alisema LOL, so if I die today everybody will talk about me just like the way they talking about Kanumba. Wow, respect me now, I wanna feel your love. Acha kuficha ficha ukweli, ukweli, no one can do this level. Akimaanisha kwamba jamani, ina maana hata nikifa leo kila mmoja atazungumza kuhusu mimi kama walivyozungumza kwa Kanumba. Jamani, niheshimuni sasa, nahitaji kuisikia ama kuiona ile ladha ya upendo mnayotakiwa kunipa sasa. Acha kuficha ficha ukweli, hakuna anayeweza kufanya kwa kiwango hiki. Akimaanisha kwamba namna ambavyo ameimba kwenye huo wimbo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akafanya kama yeye alivyofanya. So akasema ni kitu kikubwa na amefanya katika utofauti mkubwa sana. Na haya yanatokana na baadhi ya maoni ya watu katika mtandao wa Instagram ambao wamemshambulia sana Kontawa mara baada ya kumpa collaboration hiyo Harmonize, huku wakidai ama wakiweka wazi kwamba ni kama ameharibu wimbo wa Kontawa, lakini pia anasema ameharibu nyimbo ambayo Watu wengi walikuwa wanatamani ama walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana kuona remix yake. Wengine wanasema bora ungeiacha tu kama alivyofanya Bwana Nay. Nikipitia kwenye bado baadhi ya comment kwenye ukurasa wa Kontawa mara baada ya kuiposti remix hiyo, wanasema kwa mfano huyu anaitwa J Rank anasema very sad brother, umeruhusu kutoa hii remix, pengine hata wewe pia haukutaka kuitoa uliposikia Konde alivyoweka verse, ila haukuwa na namna ya kuzuia isitoke. Ushauri, usirudie hii kitu, hata kama msanii ni mkubwa, hii remix imekuwa ni mbovu. Mtu anaweka ushindani plus kuhusu machawa plus mahusiano yake, hajaridhika kusema watu kwenye album yake mpaka akaja kwenye wimbo wako. Huyu anaitwa KB anaitwa World Nation, anasema ushauri bro, hii ngoma ni ngoma ambayo ni kali sana na ni ngoma yangu pendwa, ila kwa hii remix mwanangu, huyu jamaa kaiharibu kichizi remix hii. Ilipaswa afanye na ilipaswa ifanywe na wasanii wa mbele. Hata Diamond ngoma yake ya number 1 aliruhusu wakaenda kufanya watu wengine wa nje. Rashei naye anasema Hamo ni mzuri sana, ni mtunzi mzuri tu kwenye mashairi ya maisha. Hakukuwa na haja ya kuimba watu. Hamo angetunga mistari yake ya kuhaso, nyimbo ingekuwa kali sana. Hapa naona kaharibu tu, it's a trash. Mwingine anasema hapana, nje ya mada kabisa, Harmonize katuzingua. Mwingine anasema kuna aliyeimbia maisha na kuna aliyeimba mipasho kama taarabu. Huyu anasema ngoma yetu ilikuwa ya maisha, ilikuwa ya maisha yetu ya kitaa. Bwana kaingiza bivu zake za dash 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 hivyo. Mwingine anasema hamna kitu hapo. Yupo anajua mambo ya bifu, ngoma yetu ni ya maisha sana. Kuna huyu anasema Harmonize ni moja kati ya wasanii bora sana kwenye uandishi wa maisha. Sijajua ni kitu gani kilimpata na sifahamu alikuwa na hisia gani wakati anaandika remix hii. Lakini pia nadhani inatokana na pressure kubwa ya namna ambavyo watu wamemsema na kumsengenya, kumtukana na kumkebehi na hajajibu lolote. So huenda alitumia platform hii kuwanyoosha wabaya wake, ila angeandika kama tulivyomzoea humu, angeacha wale wenye maneno wabaki na maneno yao. Of course ni jumbe nyingi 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 sana ambazo zimeainishwa, nami sitokuachia hata moja, nitahakikisha maoni yako yote na yasoma vile vile. Huyu naye anasema, anaitwa Hamdul, anasema huyo Makonde kaharibu wimbo. Analeta habari za shida zake, bifu za waajiri wake wa zamani na wasanii wake kwenye wimbo wako, baada ya kuona akiimba kwenye nyimbo zake hakuna anayejali. Anatumia trend yako vibaya, stuka. Next time kabla msanii hajaweka mashairi yake kwenye wimbo wako, jaribu kuyapitia kwanza kabla hajaachia ngoma kabla hujaachia ngoma yenyewe. Ulikamata trend vizuri sana, ila kwa sasa trendi itakuwa yeye. Katembelea nyota yako vibaya. Huyu anasema bora ungeendelea kupromote ile ulioimba na Nay wa Mitego. Huyu jamaa katuharibia nyimbo tayari, atagawa mashabiki wako, angeimba bila vichambo na kebehi. Kuna mmoja amesema umezingua. Anasema watu hii ngoma unaiharibu, kwa nini aimbe motivation? Hatutaki taarabu. Mbona Nay aliimba freshi? We jamaa Kontawa unazingua. So kuna wengine ambao wanakuja kumzingua, wanakuja kumlaumu Kontawa, lakini kiuhalisia nadhani hata Kontawa naye alikuwa excited kutokana na namna ambavyo Harmonize amekuwa ni mtu mkubwa na nyimbo zake zinasikilizika sana. Huyu anasema tuwe wa kweli tu, ngoma hii ilikuwa kali sana. Tatizo umempa tagi mwana ambaye anawaza mziki wa kuimba watu. Hii ngoma ilikuwa ni yetu wanamtaa cause ilibeba uhalisia wetu, huku mtaani shida imempa tag mwana ambaye anawaza majungu tu, kitu ambacho sisi wana wa mtaa hatutaki kabisa. Majungu hatuhitaji. So huu jumbe ama hizi jumbe na trend ambayo imeongelewa katika mitandao ya kijamii ndiyo ambayo imemsukuma zaidi Harmonize na kuandika kwamba jamani, kama ni upendo Kama ni mapenzi basi nionyesheni sasa ningali bado niko hai. Ina maana siku nikifa mtakuja kunizungumzia kama marehemu Steven Kanumba. Wengine watasema oh, jamaa anajua, wengine watakuja kusema oh, mwamba alikuwa mkali, na wengine watanyanyua vichwa na kuzungumza kwamba hakuna atakayesimama kama Harmonize. Nionyesheni huo upendo sasa ni uone kabisa moja kwa moja, na ndio ilikuwa kauli ya Harmonize. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Binafsi natumai na unaweza kuwa na maneno mengi zaidi ya kuzungumza. Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.